Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mubahat siyam, tuzungumzie mambo ambayo kwamba yafaa kuyafanya pindi mtu ikiwa amefunga. Kuna mambo ambayo kwamba pengine yaweza kuonekana hayafai, na ndivyo ambavyo kwamba pengine yafahamika katika jamii kwamba jambo fulani halifai, lakini kumbe halina tatizo lolote kulifanya katikati mwa Ramadhani. Ni mambo mingi ambayo kwamba ameelezewa, na katika mambo ambayo kwamba hayana neno mtu akiyafanya katikati ya Ramadhani wala haiharibu saumu yake ni mtu kujimwagia maji kwenye kichwa. Mtu kujimwagia maji kwenye kichwa kwa ajili ya kuiburudisha saumu, hili halina tatizo na lafaa, kwa hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Abu Bakar ibn Abdurrahman kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alionekana yasubbu ala ra'sihi alma wa huwa saimun, akimimina maji yule kichwa chake na fil hali ya kuwa amefunga, min alatashi au min alharri, kutokamana na kiu ama na joto. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana akijimiminia maji yule kichwa na fil hali ya kuwa amefunga. Na sababu ni kwa sababu gani? Ni sababu joto, kwa sababu ya kiu. Pindi ukijimwagia maji kwenye kichwa huwa kidogo huburudisha ile saumu. Si makosa kwa hadithi hii na ambayo kwamba tumeisoma, ambayo kwamba imepokelewa na alimamu Ahmad na alimamu Malik na Abu Daud biisnadin sahih, kwa isnadi ambayo kwamba ni sahihi kabisa. Na fi sahihain, katika sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, kwa hadithi ambayo kwamba imepokelewa na As-Sayyida Aisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yusbihu junuban wa huwa saimun thumma yaghtasil, Mtume alikuwa akipambaukiwa fil hali ana janaba, wa huwa saimun, na fil hali ya kuwa amefunga, thumma yaghtasil, kisha Mtume huoga. Kwa hiyo kujimwagia maji yula kichwa pindi mtu kama amefunga, hili halibatilishi saumu. Na lingine ambalo kwamba halibatilishi saumu ni al-iktihal, mtu kujitia wanja. Mtu kujitia wanja, na wasema ulama walqutratu wa nahuhuma mimma yadkhilu al-aina, na matono au zile dawa za macho wasema pia hazibatilishi saumu. Kwa katika mambo ambayo kwamba hayabatilishi saumu ni mtu kutia wanja au kujitia matono yale ya macho, kama zile dawa ambazo kwamba twaziona wazitumia wenye ugonjwa wa macho. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na Anas kwamba annahu kana yaktahilu wa huwa saim, alikuwa Mtume akitia wanja na fil hali ya kuwa amefunga. Lingine ambalo kwamba halivunji saumu ni alhijama, mtu kuumika. Kuumika ni mtu kutoa damu mbovu, kama ni kwenye kichwa au ni kwenye mgongo ama ni sehemu zingine. Hili pia nalo halivunji saumu, japokuwa ni makruhu kama alivyosema kwenye Rahmatul Umma, lakini mwenye As-Sayyid Sabiq mwenye Fiqhu Sunna atuambia kwamba si makruhu, ni jambo ambalo kwamba ni mubaha. Asema faqad ihtajama sallallahu alayhi wasallama wa huwa saimun, Mtume aliumika na fil hali ya kuwa amefunga. Lakini asema illa idha kanat tudhaifu saima fa innaha tukrahu lahu, kama pindi itakuwa kuumika kule kwa mkosesha nguvu yule alofunga, basi itakuwa ni makruhi kwake yeye kufanya hijama. Kwa hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Thabit al-Bannani kwa Anas, asema muuliza Anas, akuntum takrahuna alhijama lisaimi ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Je, mlikuwa mkiona ni makruh kuumika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule aliyofunga? Qala la illa min ajli dhuf. Anas akamwambia si makruhi, alikuwa tukiumika, isipokuwa kama itakuwa ni sababu ya dhuf, itakuwa ni sababu ya mtu kunyongeka, kukosa nguvu na ile saumu, itakuwa wakati huo ni makruhi. Na jambo lingine ambalo kwamba lavunja ni mubahatu saum, jambo ambalo kwamba ukilifanya halina neno kwa aliyefunga, ni almadmadha wal istinshaq, mtu kusukutua na kupandisha maji puani. Kusukutua na kupandisha maji puani ni jambo ambalo kwamba halina neno pindi mtu akilifanya, illa annahu tukrahu almubalagha fihi, isipokuwa ni makruh mtu kufanya mubalagha, kusukutua maji kuyapeleka sana kwenye gorombo, kwa sababu yachelewa ya pindi yaweza yakapita. Na pindi mtu akifanya mubalagha na maji yakapita, somo yake huwa imebatilika. Lakini kama mtu yasukutua bahati mbaya bila mubalagha maji yakapita, hiyo huwa ni bighairi qasdin. Kwa almadmadha wal istinshaqi ni mubah, ni jambo ambalo kwamba halina neno mtu akilifanya pindi akiwa amefunga, kwa hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Luqait ibn Sabra anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala fa idha istanshaqa fa ablagha, pindi mtu akipandisha maji puani, fa ablagha, pindi akifanyia mubalagha kiasukuma sana, itakuwa ndiyo somo yake imebatilika. Illa antaku fa idha stanshaqta, Mtume amwambia Sabra, pindi ukipandisha maji puani, fa abligh, fanya mubalagha, maana maji uyapeleke sana, illa an takuna saiman, isipokuwa pindi ukiwa umefunga, basi usifanye nini? Usifanye mubalagha. Kwa hiyo almadmadha wal istinshaq ni mambo ambayo kwamba ni mubaha katika saum. Kuna sala ambalo kwamba limeulizwa, masala ya mtu kutiwa maji pindi ikiwa amefunga, mtu kutiwa drip za maji na fil hali ya kuwa amefunga. Hili labatilisha saum, kwa sababu kutiwa maji kama kule kwanza huwa yapitia kwenye mishipa, na tulitangulia kusema kwamba sindano ambayo kwamba yapita kwenye mshipa huwa yabatilisha saumu ala madhhabi al-Imami ash-Shafi'i, pasi na madhhabi mengine. Kwa hiyo tukienda kimfumo ule ule, basi na drip za maji mtu akitiwa, basi na saumu yake huwa imefanyaje? Imebatilika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.